Kusikiliza redio, basi maana yake ni kwamba wewe huwezi ukauliza swali na namna hiyo. Kwa hiyo leo tunayo tume hapa, wawakilishi kutoka katika Tume ya Mabadiliko ya Katiba ambao wao kwa namna moja ama nyingine watajibu maswali yenu ambayo mtauliza kwa sehemu zile ambazo mmekuwa mkipata utata. Ninaye hapa Profesa Palamagamba John Kabudi. Huyu ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na alishawahi kuwa, au kama sikosei pengine mpaka leo, lakini alishawahi kukamata nafasi ya Dean of Faculty ya sheria, lakini vile vile ni mtaalamu wa sheria wa siku nyingi sana, naweza kusema ni mwanazuoni kwa maneno mengine. Profesa, karibu sana. Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana.
Asante. Kadhalika naye Bwana Awadh Saidi, yeye ni rais wa Zanzibar Law Society, jumuiya ya wanasheria pale Zanzibar. Yeye ni mtaalamu wa sheria na wa siku nyingi sana, na vile vile ni mwanazuoni katika eneo hili la sheria. Bwana Awadh, karibu sana. Asante sana. Kwa niaba ya mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, wageni wangu Profesa Kabudi pamoja na ndugu Awadh wapo hapa kwa ajili ya kujibu maswali yenu, ambapo tutawapa fursa ya kujibu maswali haya. Jamani, karibuni tena kwa mara ya pili.
Asante sana.
Tumekuwa tukiifuatilia rasimu ya katiba ya kwanza, ya pili. Tumeshuhudia viongozi wetu, Rais wa Zanzibar pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakikabidhiwa rasimu ya pili na mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Profesa, umekuja na furushi la vitabu.
Ndio, ndio.
Kwa mukhtasari, labda kuna nini humo?
Ya, kwa muhtasari nitaka kushiwaambia wa ndugu zetu wa Tanzania wengine kwamba ili uielewe hii rasimu ya katiba ni lazima uzielewe juzuu nyingine 7 ambazo ndio zimezaa rasimu ya katiba. Kwa hiyo siku ile Mheshimiwa Rais hatukumkabidhi tu rasimu ya katiba, lakini pia tulimkabidhi ripoti kuhusu mchakato wa mabadiliko ya katiba ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Na humu ningewashauri wa Tanzania wasome sana sura ya 12 ambao ndio muhtasari wa rasimu na sababu za mambo mbalimbali.
Sawa sawa. Sawa.
Lakini sura ya 3 ambayo inahusu historia ya michakato yote ya katiba toka wakati wa ukoloni hadi sasa, lakini pia mchakato. Lakini pia ni juzuu nyingine hii ya maoni ya wananchi kuhusu mabadiliko ya katiba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maoni yote ambayo wananchi wameyatoa tumeyaweka humu, mtu anaweza kusoma kuhusu mambo mbalimbali. Lakini pia tuna juzuu nyingine ni maoni ya mabaraza ya katiba kuhusu mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mabaraza yote katika halmashauri zote za wilaya na manispaa Tanzania yote yamo humu. Lakini pia tuna juzuu nyingine ya takwimu zote kuhusu mambo yote, na ndani ya takwimu humu tumeonyesha takwimu za wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa na mambo mbalimbali. Kwa hiyo watu wasidhani ni takwimu za mahali pamoja, hapana. Wilaya zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuhusu masuala mbalimbali yamo humu. Lakini pia tuna ripoti ya utafiti. Tulikuwa na wataalamu wa utafiti, na ndani ya humo utafiti ziko tafiti za mambo makubwa manne. Moja kuhusu mamlaka ya rais, pili kuhusu swala la uwajibikaji, tatu kuhusu swala la muungano. Anayetaka kupata utafiti wa kina kuhusu mambo ya muungano asome humu ndani. Serikali moja, serikali mbili, serikali tatu, serikali nne, muungano kutokuwepo. Lakini pia wananchi wa Tanzania walipotoa maoni yao, walitoa maoni mengi sana ambayo si mambo ya katiba. Unajua katiba sio sheria wala katiba sio buku. Inakwenda kwenye mambo ya msingi, lakini kuna mambo ambayo wananchi waliyasema ambayo sio mambo ya katiba, lakini ni mambo ya sera, mambo ya sheria na mambo ya utekelezaji. Yote tumeyaweka humu, ikiwa ni pamoja na mavazi, ikiwa ni pamoja na utatuzi wa migogoro ya ndoa na mirathi, ikiwa ni Tanzania, ndoa ya Mtanzania na mgeni na mambo mbalimbali yako hapa. Na mwisho kabisa ni viambatisho vyote muhimu tulivyovitumia pamoja na ratiba na nini. Kwa hiyo ili mtu aielewe rasimu hii, ningeshauri sasa aende kwenye tovuti ya tume www.katiba.go.tz a download au achukue juzuu zote hizi 8. Sasa hapo atakuwa na picha kamili ya nini tume imependekeza.
Aha. Kwa hiyo tume haikufanya kazi ya kukusanya maoni tu, lakini vile vile imependekeza, imefanya utafiti.
Utafiti, hii juzuu ya utafiti katika mambo mbalimbali.
Aise.
Na ukiangalia tume hatukuwa watu 34 kwa maana ya wajumbe wa tume pamoja na katibu na naibu katibu. Lakini ukienda tulikuwa na wataalamu wengine 190. Kwa tume ilikuwa na sekretariati ya wajumbe 190 na wa aina mbali, utaalamu mbalimbali. Na mtu akienda humu ndani atakuta majina ya wale wote ambao pamoja na wataalamu wa takwimu kutoka kwenye ofisi ya takwimu ya Zanzibar na kutoka kwenye Mamlaka ya Takwimu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ambao wameshiriki. Maana kuna wengine wanasema kwamba takwimu hizi pengine zimepikwa na tume.
Hapana, takwimu hizi zimefanywa na wataalamu kabisa wa takwimu ambao wako kwenye na majina yao tunayo hapa. Mtu akiangalia jina la 54 na 55 atamkuta ndugu Atie Juma Shaame, afisa takwimu, atamkuta ndugu Ahmed Makbeli, mtaalamu wa takwimu. Kwa hiyo tume ilikuwa na watu, tulikuwa hapa na wachumi, utakuta ndani humu wachumi, waandishi wa taarifa. Kwa hiyo tume imesaidiwa na watu wengine 190 katika
Hapa kwamba watu wengine wanasema katika kukusanya maoni, kwa mfano Wazanzibari 100,000, lakini ni 20,000 tu waliotoa maoni yao. Sasa hawa 80,000 vipi? Mbona hatujasikia maoni yao? Nilikuwa najaribu kuteta na Bwana Awadh hapa kwamba kwa nini sasa hawa wengine ndo maoni ya Wazanzibari wote 20,000 tu. Nadhani tutakuja kuzungumza baadaye, lakini sasa hivi watazamaji wetu tunaomba mtupigie simu. Hiki ni kipindi chenu jamani, na ndio maana leo sikutaka niulize sana maswali kwa tume. Ni ninyi ambao mnatakiwa muulize maswali kwa muda wa saa nzima. Hatukutenga nusu saa tuzungumze afu nusu saa ndio mpige simu, hapana. Ninyi muda wote huu wa saa yote hii basi ni ninyi kupiga simu hapa kuuliza maswali yenu ambayo mnadhani kuna utata kuhusiana na rasimu hii ya pili. Na wageni wangu Profesa pamoja na Bwana Awadh, hawa ni kwa niaba ya mwenyekiti wa tume. Kwa hiyo nadhani mambo yatakwenda vizuri. Nambari zetu ni 0222772452. Narudia 0222772452. Nambari nyingine ni 0222772454. Narudia 0222772454. Nambari ya tatu ni 0222772448. 0222772448. Naomba utupigie simu sasa hivi, tunasubiri simu yako tupate kusikia wewe una maswali gani, pengine kuna sehemu gani ambayo inakuletea kidogo utata. Labda sasa tuanze mjadala wetu, ingawa zaidi tunawasubiri watazamaji wetu. Na simu sasa zinaanza, nadhani tupokee simu tatu alafu tutazijibu afu baadaye tutana. Hello. Hello.
Ndio, habari za mchakato.
Mchakato nashukuru umekwenda vizuri. Jina lako nani ndugu yangu?
Unaongea na Saul Msudi hapa Tabora.
Nani? Jina nani? Aha, naona kidogo simu imekatika. Basi piga simu sasa mtazamaji, na leo ni siku ya sikukuu, kwa hiyo wengi wenu najua mko majumbani hivi sasa, mpate kuzungumza moja kwa moja na tume. Hapa kuna wawakilishi wa tume, basi mtaweza kupata majibu yenu vizuri kabisa kwa namna ambavyo mtahitaji. Nambari zetu nimezitaja, labda nizirudie tena. Haya, na simu hiyo. Hello. Hello.
Bali.
Habari nzuri, nazungumza na nani?
Naitwa Balile Deodatus.
Deodatus.
Naam.
Deodatus, unatupigia simu kutoka wapi?
Niko hapa Dar es Salaam.
Haya, una swali labda? Au naam.
Ni kweli. Ana?
Swali lako, tunasikiza swali lako, tunakusikiliza.
Kwa hiyo nimekuja kwanza. Napokea swali kwanza.
Tunapokea swali kwanza.
Haya, ni utata wa viongozi wa muungano. Halo?
Nakusikia, endelea. Utata wa viongozi wa muungano.
Ni utata wa viongozi wa muungano. Halo?
Nakusikia, endelea, endelea bwana Deodatus.
Ndio hiyo kwamba nani, hakuna rais wa muungano na rais wa Zanzibar na wa nani wa Tanganyika wanapokutana. Ndio hilo swali.
Aha, nadhani nimeelewa.
ndio.
Na?
Haya, basi nakushukuru, asante, asante sana. Haya, utata wa viongozi wa muungano nasema.
Hakuna wanapokutana,
Aha. Kwa maana watakapokutana itifaki itakuwa vipi?
Hakuna wanaokutana.
hakuna mahali wanapokutana, anawaona.
Aha. Haya, tunaendelea kupokea simu zenu jamani. Piga simu pate kuuliza maswali. Hello? Naomba mpige simu mpate kuuliza maswali na wala msipige kujaribu pengine. Hii ni simu ambayo iko live kabisa. Hii ni TBC, kipindi Kona ya Sheria, ambayo leo hii ni toleo maalum kabisa. Anasema ni kipindi maalum kwa ajili ya ninyi kuzungumza na tume moja kwa moja kupitia kipindi hiki.
Naomba upige simu basi ili kuzungumza nasi au kuzungumza na tume, watakujibu. Naye Profesa Palamagamba John Kabudi ni mhadhiri kutoka chuo kikuu, lakini vile vile naye Awadh Said, huyu ni rais wa Zanzibar Law Society ambaye pia ni mjumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba. Naomba mpige simu sasa tupate kuzungumza. Hello. Hello.
Halo?
Habari.
Halo?
Hello, habari.
Halo?
Nakusikia vizuri.
Habari zako?
Nzuri, unaitwa nani?
Hapa ni halo.
Endelea, uliza swali, jina lako nani wewe?
Okay, mimi naitwa John.
John, swali lako au mchango sijui?
Nilikuwa nauliza swali moja juu swala la protocol juu ya iliko serikali kwenye katiba. Rais wa Jamhuri ya Muungano anapoingia, anapokwenda Zanzibar kama mwalikwa, anaingia kwenye sherehe. Rais wa Zanzibar anapoingia nyuma ya rais wa Jamhuri ya Muungano, protokoli yake ikoje kwenye katiba? Halafu swala la pili, rais wa Zanzibar anapigiwaje mizinga na si amiri jeshi mkuu? Naomba kwenye ufafanuzi kwenye hilo swala.
Haya, asante. Haya, protokali anasema itifaki, rais wa jamhuri anapokwenda Zanzibar zinakuwaje? Lakini vile vile rais wa Zanzibar kwani anapigiwa mizinga 21 wakati sio amiri jeshi mkuu. Sasa lakini jamani, tunaomba muulize maswali ambayo yanaendana na rasimu.
Kwenye rasimu
Tusitake kujua tu ambacho tunakitaka sisi. Tuingie kwenye rasimu. Nadhani mmesikia rasimu. Sasa tunataka muulize maswali ambayo ninyi yanaletea utata kutokana na rasimu ya pili. Kwa sababu kuna mchakato wa kupatikana katiba mpya unakushirikisha wewe. Sasa wewe kama unasema na utata utata hivi, unataka kufahamu, ndio hasa kipindi hiki maalum kwa ajili hiyo. Halo? Haya, tunaendelea kusubiri simu zenu na tunapenda kuwakumbusha kwamba tunataka ninyi mtuulize maswali ambayo yatajikita zaidi katika maeneo ambayo yana utata. Tusianzishe hoja nyingine ambazo pengine katika rasimu hazipo. Halo? Nazungumza na nani hapa?
Abdurahmani Gugu.
Juma Abrahmani. Uko wapi? Uko wapi wewe? Wewe unapiga simu kutoka wapi?
Niko Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Haya, swali lako ni lipi?
Swali langu bwana, nina tatizo kidogo na muundo huu wa muungano. Halo.
Nakusikia, endelea, tunakusikia.
Na tatizo kidogo na muundo wa muungano wa serikali tatu.
Tatizo lako liko wapi sasa wewe?
Tatizo langu kubwa hapa ni kwamba serikali mbili tunayo, hii nyingine ya tatu iko wapi ambayo tunaitafuta? Kwa nini tusianze kwanza kutengeneza katiba ya Tanganyika alafu baadaye tukaungana na Zanzibar alafu tukatengeneza sasa hiyo katiba ambayo sasa hivi tuko kwenye mchakato nayo? Kwa tunatengeneza katiba ya muungano kabla ya Tanganyika kuwepo.
Aha.
Hili ndio kwanza utafahamu hapa uliopo hapa kwenye serikali tatu, kwa maana ya kwamba tunatengeneza kwanza cha mbele kabla ya cha nyuma kuwepo.
Aha. Asante, nashukuru sana.
Asante.
Haya, asante. Nadhani tungeanza kujibu haya maswali, sijui tuanze na profesa.
tunaanza na Awadhi lile la Balile.
Tuanze na huyu Deodatus wa Dar es Salaam anasema viongozi wa muungano, anasema kuhusu masuala ya kukutana.
Mahali gani wanakutana?
Wanakutana.
Asante sana. Pendekezo lililomo katika rasimu kwa viongozi wa kitaifa ni kwamba tutakuwa na marais watatu, kwa sababu tutakuwa na serikali tatu. Serikali moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo itakuwa na rais wake, na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itakuwa na rais wake, na serikali ya Tanganyika ambayo itakuwa na rais wake. Wengine wameleta hoja hapa kwamba marais watatu, saa hizi tunao wawili, ameongezeka rais mmoja.
Wengine wanasema basi asiitwe rais kwa sababu gharama zitakuwa nyingi. Huyu mtu kwa wadhifa wake, madaraka yake na mamlaka yake na hadhi yake, hata umwite jina gani, huduma zake na stahiki zake zitakuwa ni zile zile. Kwa hivyo Waswahili wanasema jina si mboje, wewe utakavyomwita, lakini yule anastahiki hayo. Lakini imeitwa rais kwa sababu, kwa mfano, tayari huku muna historia. Hawa viongozi hata kabla ya muungano walikuwa wanatambulika vipi jamani? Miaka 50 Zanzibar leo ina kiongozi wake ni rais. Leo kwa sababu ya kubadilisha muundo wa muungano uondoe vyeo vile kwa sababu ya jina. Lakini wanaposema kwenye gharama, kwa kweli hatujaelewa, kwa sababu mtu yule hata umwite jina gani, gharama zake, stahiki zake, kutokana na hadhi na madaraka na mamlaka, na kwamba yeye ni taswira, lazima atapata huduma zile tu, lazima atapata stahiki zile. Lakini anasema vipi watakuwa wanakutana? Katiba ya hivi sasa imependekeza mambo mawili makubwa sana. Kwanza imependekeza tume ya uhusiano na uratibu. Hichi chombo kilikuwa hakipo, na ndio maana unasikia kero, unasikia za muungano, tunajadiliana, onaneni. Lakini hivi wanavyoonana hizi kamati, hizi si vyombo vya kikatiba. Hata ukisikia waziri mkuu na makamu wa pili wa rais Zanzibar wamekutana hivi, havina nguvu yoyote ya kikatiba. Ni utashi wa kisiasa tu wa kutizama mambo yanayotukabili. Lakini rasimu imependekeza chombo cha kikatiba, tume ya uhusiano na uratibu, ambayo itakuwa ni kiungo pale. Pale itakuwa inaongozwa na makamo wa rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wa Zanzibar atakuwemo, rais wa Tanganyika, watakuwemo wale mawaziri wa kazi waliopendekezwa, kwa sababu imependekezwa kila nchi mshirika itaweka waziri mkazi yalipo makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Halafu waziri mwenye dhamana ya mambo ya nje ataingia mule, kutokana na suala maalum kwamba mambo ya nje si suala la washirika, ni la muungano, lakini kuna ushirikiano wa kimataifa ule. Kwa hivyo huyu kutakuwa na uratibu mkubwa. Kwa hivyo wale mawaziri wa kazi watakuwa kazi yao ni kuratibu mambo ya serikali yake na serikali ya nchi mshirika na serikali ya jamhuri. Lakini vile vile hapo patatatuliwa hata zile kero unazoambiwa, migogoro, mizozo itatatuliwa hapo. Mambo yote yatazungumzwa hapo. Chombo cha kikatiba kabisa. Chombo kingine kilichoundwa ni Baraza la Ulinzi na Usalama wa Taifa. Hichi ndio chombo kikubwa kabisa, na hapa wanaingia Rais wa Jamhuri ya Muungano kama mwenyekiti, Rais wa Zanzibar, Rais wa Tanganyika, waziri anayeshughulika na ulinzi, waziri anayeshughulika na mambo ya ndani, waziri anayeshughulika mambo ya nje, mkuu wa jeshi, mkuu wa polisi, mkuu wa usalama. Kwa hivyo hichi ni chombo kikubwa ambacho mkuu wa uhamiaji, ambacho kitawajumuisha wote hawa, na ndio chombo kikuu hasa kitakachokuwa na udhibiti wa nchi. Kwa hivyo hapo ni pahali ambapo pia wanaonana.
Sawa, kuna swali vile vile, kuna hoja imeibuka vile vile kuhusiana na hawa marais watatu. Rais wa Jamhuri, watu wanasema anaonekana ana mamlaka lakini ni ceremonial authority tu, yani ni mamlaka tu, hadhi tu. Sasa inapotokea rais wa Tanganyika ama rais wa Zanzibar amekiuka taratibu, nani anamwajibisha? Kwa sababu yule hana mamlaka kwa mujibu wa rasimu. Sasa hili unalizungumziaje?
Hili lina sawa linazungumzwa, lakini tutofautishe. Kiongozi mkuu wa nchi ambaye ni ceremonial ni kama vile malkia wa Uingereza, ni kama vile rais wa India. Leo rais wa India hajulikani, anajulikana waziri mkuu. Ni kama vile rais wa Ujerumani, hata mtu hamjui, anajulikana waziri mkuu. Sisi au wa Ethiopia anajulikana waziri mkuu. Rais hajulikani, yule ni ceremonial, ni mtu wa itifaki tu.
Itifaki.
Rasimu haijapendekeza kitu hicho. Rasimu imeunda nchi yenye muundo wa shirikisho na kila upande umepewa mamlaka yake. Kwenye mamlaka yake yeye ndiyo mkuu. Na ukitizama yale mamlaka ambayo yanaunda dola, yanaunda taifa, kwa sababu taifa au dola lina vitu ambavyo vinaviunda. Kwa mfano, tunaambiwa uwe na pande la ardhi, na hii ni kanuni ya kimataifa. Montevideo Convention inasema hivyo, uwe na pande la ardhi, uwe na raia, watu ambao wanajitambulisha na hiyo sehemu. La tatu, uwe na serikali ambayo wale watu wanaitii na ina mamlaka kamili. Halafu iwe na uwezo wa kufanya mahusiano na nchi za nje, ikubalike. Haya mambo yote yamo katika mambo ya muungano ambayo yapo chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano. Mambo mengine yote yasiyokuwa yale yaliyotajwa katika orodha ya mambo ya muungano, kwa sababu rasimu imependekeza orodha kuwa ni mambo 7.
Nje ya yale saba yote yameanguka kwa washirika, na ukiangalia haya yaliyoko kwa washirika zaidi ni mambo ya maendeleo, mambo ya huduma, mambo ya maisha, mambo ya kazi, mambo ya uchumi, lakini ile utambulisho wa kitaifa ule umebaki kwa Jamhuri ya Muungano. Na ukiyatizama yale mambo saba yote ndio yana picha hiyo. Ingawaje utasema sawa, kama rais ni vile kumuona kwa ana harakati, mabarabara yanajengwa, madaraja, maskuli yanafungua, hivyo hatakuwa na harakati hizo, lakini ile taswira ya kimataifa bado inaangukia pale. Na ukiyatizama yale mambo saba ndio yanatoa picha hiyo. Jambo la kwanza ni katiba. Hii rasimu imependekeza mambo ya muungano yatakuwa saba. La kwanza ni katiba na mamlaka ya jamhuri. La pili ulinzi na usalama. La tatu uraia na uhamiaji. La nne sarafu na benki kuu. La tano ni usajili wa vyama vya siasa. La sita ni ushuru wa bidhaa, ushuru wa bidhaa na kodi na mapato yasiyo ya kodi yatokanayo na zile taasisi za muungano.
Sawa, naona muda kidogo. Sasa labda tuje kwenye swali hili la pili bwana Joan.
Ndio, la bwana Juma.
Joan Juma.
Juma Abrahamani yeye ameuliza kuhusu muungano ni wa serikali mbili, ya tatu ipo wapi?
Juma Abrahamani
Hapana, kuna Joan ambaye yeye alitaka kufahamu itifaki masuala ya hili hata mimi yeye nadhani alitaka kufahamu kwa sasa hivi kwamba rais wa jamhuri anapokwenda Zanzibar itifaki ikoje zaidi, nadhani aliuliza.
Swala la protokali. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mimi nilitaka kufahamu tutakapokuwa na serikali tatu itifaki itakuwaje?
Ndio.
Kwa maana rais wa Tanganyika anapokwenda Zanzibar mambo utaratibu unakuwaje? Kwa sababu unakuwa ni kama wako sawa sawa hivi. Maana sasa hivi tunaona rais wa jamhuri ni kama yuko juu zaidi. Anyway, sijui itakuwaje, lakini rais wa Zanzibar anapokuja huku inakuwaje? Labda hili tungejibu hivyo.
Ya, mimi ningeeleza kwamba ukiangalia rasimu ya katiba imewataja viongozi wa muungano ambao imewapa jukumu la kulinda na kusimamia muungano.
Tukianza na sasa hivi.
Na viongozi hao wametajwa kabisa. Ibara ya 69, wajibu wa kulinda muungano, na imewapanga kwa hiyo. Wa kwanza, viongozi wakuu wanaohusika katika Jamhuri ya Muungano ni Rais wa Jamhuri ya Muungano, yeye ndio namba moja. Namba mbili ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Nafasi ya tatu ni rais wa Tanganyika na rais wa Zanzibar. Hiyo ndio itifaki. Sasa utekelezaji wake panapokuwa na shughuli inayohusu sherehe ya mapinduzi Zanzibar au sherehe ya uhuru wa Tanganyika tarehe 9 Disemba, hiyo itapangwa na watu wa itifaki kwa sababu ndio wanaofahamu. Lakini kwenye shughuli za muungano, namba moja ni rais wa muungano, namba mbili ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Baada ya hapo wanafuata rais wa Tanganyika na rais wa Zanzibar. Sasa mambo ya Tanganyika na mambo ya Zanzibar, rais wa Jamhuri ya Muungano akienda huko amealikwa kwenye shughuli ya mapinduzi Zanzibar au amealikwa kwenye shughuli ya uhuru wa Tanganyika huko mbele ya safari, hayo yatakuwa ni mambo ambayo yataangaliwa. Lakini itifaki ya Jamhuri ya Muungano, na niseme hawa marais watatu hawafanani ndani ya rasimu.
Ndio iko hivyo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake ndio head of state. Ina maana yeye ndio akienda nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio anayestahili kupigiwa mizinga 21. Yeye peke yake ndio amiri jeshi mkuu. Ndani ya rasimu hii ya katiba, uamiri jeshi mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano hauchangiwi na mtu yoyote, ni yeye tu. Rais wa Tanganyika sio amiri jeshi mkuu, rais wa Zanzibar sio amiri jeshi mkuu. Majeshi yote yako chini ya rais wa Muungano. Polisi wote wako chini ya rais wa Muungano. Usalama wa taifa wote uko chini ya rais wa Muungano. Uhamiaji wote uko chini ya rais wa Muungano. Lakini yeye pia ndiye mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Na ili kuondoa utata huo ndani ya rasimu hii sasa, kwenye ibara ya rais tumetenganisha kazi zote hizo kila moja, ili kuonyesha huyu rais wa Jamhuri ya Muungano ana sura nne. Na sura yake kubwa ambayo watu hawaijui, yeye ndio taswira na alama ya umoja na utaifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya hapo sasa, yeye ndio head of state, mkuu wa nchi peke yake. Yeye ndio amiri jeshi peke yake, na yeye ndio mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sasa rais wa Tanganyika na rais wa Zanzibar hawana jeshi, hawana polisi, hawana usalama wa taifa, lakini ni marais kamili katika mambo yasiyokuwa ya muungano katika maeneo ya Tanganyika na mambo yasiyokuwa ya muungano kwenye maeneo ya Zanzibar. Kwa hiyo ningependa watu waelewe, ingawa wote ni marais, lakini sio marais wanaofanana.
Sawa. Waelewe hivyo.
Na kutokufanana kwao ni kwa sababu ya mamlaka walizopewa.
Sawa. Swali jingine ambalo liliulizwa bwana, ni kwa nini rais wa Zanzibar sio amiri jeshi mkuu lakini anapigwa mizinga 21?
Mimi sijui anapigiwa mizinga mingapi, lakini ni kweli yeye sio amiri jeshi mkuu. Hata sasa sio amiri jeshi mkuu.
Isa.
Ndani ya katiba hii ya sasa amiri jeshi mkuu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ya muungano.
Sasa tusichanganye katiba inayosema na mazoea.
Na mazoea.
Mazoea na mazoea yenyewe ni mazoea yanayotokana na sababu nyingi za kihistoria. Kwa hiyo panaweza kuwa na mazoea ambayo hayaendani na katiba na ambayo mwingine anaweza akasema yanavunja katiba, lakini au yanakwenda kinyume na katiba, lakini hata kwa sasa amiri jeshi mkuu ni mmoja tu na ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa sawa. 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 Na nakumbusha watu mara moja hapa. Jamani, mtupigie simu. Nakumbuka wewe mmoja, Bwana Juma Abrahmani. Mtupigie simu kuuliza maswali sehemu ambazo mnaona kuna utata kuhusiana, si utata hasa, yani kama hujaelewa vizuri, kwa wewe ni kidogo ni mambo hayajakaa vizuri, hujaelewa vizuri kuhusiana na rasimu hii ya pili, kwa sababu tunaambiwa kwamba mpaka itakapofika tarehe 11 mwezi wa pili basi bunge maalum la katiba tayari litakuwa limekwisha anza. Kwa hiyo ili wewe kuwa sehemu ya bunge hilo basi inakupasa uwe tayari ushaelewa kila kitu, na ndio maana tukasema kipindi hiki leo tuwaletee wataalamu hawa kutoka Tume ya Mabadiliko ya Katiba wakueleweshe kila kitu. Sasa nambari yetu ni 0222 772452, 0222 772454 na 0222 772448. Naye Profesa Palamagamba Kabudi pamoja na Bwana Awadh Said kutoka Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Huyu watatu ni Juma Abrahmani kutoka hapa Dar es Salaam. Ndio anasema kwamba kama nadhani tulivyomsikia. Sasa ile katiba ya Tanganyika iko wapi? Na kwa nini tujishughulishe na katiba ya Jamhuri ya Muungano kabla ya Tanganyika?
Yeah. Kwanza kabla ya kwenda hapo ningependa nimwambie kwamba serikali ya tatu imo ndani ya katiba ya sasa ila haionekani. Sisi tulipoungana Tanganyika na Zanzibar tuligawa mambo ya aina mbili: mambo ya muungano na mambo yasiyokuwa ya muungano. Unapokuwa na aina hiyo ya muungano, maana yake umeamua usio na muungano wa serikali moja. Ndio maana unatofautisha mambo ya muungano na yasiyokuwa ya mambo ya muungano. Ndani hii ya katiba ya sasa, ibara ya 4 iko wazi kabisa kwamba ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa tunavyozungumza tunazo mamlaka tatu. Kwa Kiingereza jurisdiction. Mamlaka hizi tatu ni zipi? Mamlaka ya kwanza ni mamlaka ya mambo ya muungano, Union matters. Mamlaka ya pili ni mamlaka ya mambo yasiyokuwa ya muungano ya Zanzibar. Na mamlaka ya tatu ni ya mambo yasiyokuwa ya muungano ya Tanzania bara au Tanganyika.
Okay.
Sasa mambo yote ya muungano, mamlaka ya muungano yako katika serikali ya muungano na yamo ndani ya katiba hii ya sasa, katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77. Ingawa mimi hupenda kusema ya mwaka 84 kwa sababu mwaka 84 katiba hii yote iliandikwa upya. Yote hii ya 77 iliisha mwaka 84. Inabaki 77, lakini ukweli 84 iliandikwa yote upya mpaka utangulizi, mpaka vichwa vya habari. Sasa mamlaka ya pili ni mamlaka ya mambo yote yasiyokuwa ya muungano ya Zanzibar. Hayo yanatawaliwa na katiba hii ya Zanzibar ya mwaka 84.
Ya mwaka 84.
Mambo yote yasiyokuwa ya muungano ya Zanzibar yamo humu na vyombo vya kusimamia mambo hayo vimo ndani ya katiba ya Zanzibar. Kwa hiyo tunapozungumza sasa, nchi hii ina katiba mbili. Sasa mamlaka ya tatu ni ya mambo yote yasiyokuwa ya muungano ya Tanzania bara, yamo humu na yametamkwa hivyo, ibara ya 34 ya katiba ya sasa. Mtu akisoma ibara ya 34 ya katiba ya sasa inasema kutakuwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo itakuwa na mamlaka juu ya mambo yote ya muungano katika Jamhuri ya Muungano na pia juu ya mambo mengine yote ya usio Tanzania bara. Sasa Tanzania bara ni nini? Ndani ya katiba hii ukienda ibara ya 151 ya katiba ya sasa inaeleza Tanzania bara hivi. Tanzania bara maana yake ni eneo lote la Jamhuri ya Muungano ambalo zamani lilikuwa eneo la Jamhuri ya Tanganyika. Na ukienda ibara ya 64 ya katiba ya sasa, ibara ya 64 ya katiba ya sasa, Tanganyika unaiona vipi? Ibara ya 64 inazungumzia mamlaka ya kutunga sheria. Katiba ya sasa inasema mamlaka yote ya kutunga sheria juu ya mambo mengine yote yahusuyo Tanzania bara yatakuwa mikononi mwa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Tanzania bara ni nini? Tena kama nilivyoeleza, ibara Ya 151 inasema Tanzania bara maana yake ni eneo lote la Jamhuri ya Muungano ambalo zamani lilikuwa eneo la Jamhuri ya Tanganyika. Tanzania Zanzibar maana yake ni eneo lote la Jamhuri ya Muungano ambalo zamani lilikuwa eneo la Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na ambalo kabla ya sheria hii kutungwa liliitwa Tanzania Visiwani. Kwa neno Tanzania Visiwani pia limefutwa na katiba hii, sasa ni Tanzania Zanzibar. Sasa rasimu hii inafanya nini? Inachofanya ni kutenganisha serikali. Sasa pawe na serikali inayosimamia mambo ya muungano na yale mambo ya Tanganyika yanayosimamiwa na serikali ya sasa kwa kukasimiwa yatolewe, sasa yasimamiwe na serikali ya Tanganyika na katiba ya Tanganyika kama ilivyo katiba ya Zanzibar. Sasa unaipata wapi katiba ya Tanganyika na itakujaje? Namuomba Watanzania twende kwenye sura ya 17 ya rasimu ya sasa, kwenye masharti yatokanayo na masharti ya mpito. Hapo ndio utaona ni jinsi gani katiba ya Tanganyika itapatikana, na rejea zake ziko kwenye ibara ya 258 ibara ndogo ya pili, kwamba kwa madhumuni ya ibara hii sheria maalum maana yake ni inarudi kutoka mwanzo. The Republic of Tanganyika Consequential, Transitional and Temporary Provisions Act of 1962, the Interim Constitution Consequential, Transition and Temporary Provisions Act of 1965, the Constitutional Consequential Transitional Provisions Act of 1977. Sasa ukirudi hapa, hapa ndio unaupata utaratibu wa Tanganyika kuwa na katiba yake na serikali yake. Kwa sababu gani? Tanganyika bado ipo, haikufutwa, haikuuawa. Unachofanya sasa ni kuitanabahisha. Kwa hiyo huhitaji kuanza kuitanabahisha ili uwe na serikali tatu, kama ambavyo mwaka 64 tulipoungana Mwalimu Nyerere alitoa decree mbili, amri mbili. Ya kwanza iliitwa Transitional Provisions Decree 1964, ambapo aligeuza mambo yote ya Tanganyika kuwa mambo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na hivyo hivyo akatoa the Interim Constitution Decree of 1964, ambao aliigeuza katiba hii ya mwaka 62 ambayo sasa kwenye ibara ya 258 tunairejea kuwa ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa muda
Sawa, Profesa, kwa hiyo ni swala tu la kutoa tu humo kuweka katika kitabu chake pengine.
kabisa. Kikapu kingine ya kitabu kingine.
TAKUKURU haimo katika rasimu kwa sababu gani?
TAKUKURU kweli haimo katika
Maana rushwa ni ugonjwa wa nchi za Kiafrika.
rushwa ni ugonjwa kweli, lakini hii rushwa ukiichunguza inaangukia katika maeneo makubwa yale ambayo si maeneo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Utafiti wetu umetuonesha hivyo kwamba rushwa kubwa iko katika yale maeneo, ukitoa yale maeneo saba yale ya Muungano, ni Tanganyika na Zanzibar.
Kwa Tanganyika au Zanzibar?
Na hata hivi sasa TAKUKURU ipo, lakini tujue kama alivyosema Prof, Tanzania bara imo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo hata hii TAKUKURU hii inahusika na Tanzania bara tu, hii haivuki Zanzibar. Zanzibar wana, nikisema TAKUKURU yao, kwa maana kwamba wana chombo chao kinachopambana na rushwa. Kwa hivyo hata hivi sasa suala la kupambana na rushwa si suala la muungano. Na sisi tumeona kwamba kwa utafiti uliofanywa ni vyema likabaki hivyo hivyo, kwamba suala hili litabaki katika nchi washirika.
Sawa.
Lakini tumeweka utaratibu humu kwamba kwa kupambana na rushwa, hii polisi ya Jamhuri ya Muungano katika kupambana na rushwa itashirikiana na vyombo vinavyopambana na rushwa katika hizi nchi washirika.
Aha. Sawa sawa.
Lakini pia tunayo tume moja ambayo ni muhimu sana, kwa sababu kuna kupambana na rushwa na kuzuia rushwa. Na kuzuia ni bora kuliko kupambana.
Sawa.
Tume ya maadili ya uongozi na uwajibikaji itakuwa na jukumu kubwa kabisa la kupambana na viongozi wabadhirifu, viongozi wa rushwa, viongozi wanao watovu wa nidhamu na viongozi wanaovuruga maadili. Na sio tu kuandika ripoti, lakini rasimu hii imewapa mamlaka ya kuchukua hatua za kisheria za kuwaondoa katika madaraka, kuwashtaki, kuwavua uongozi. Kwa hiyo kwa sasa pia swala hilo kwenye kuzuia tume ya maadili na uongozi itakuwa hiyo, na iko kwenye sura ya 13 sehemu ya kwanza ibara ya 200 mpaka 207.
Sawa. 207. Kuna swala jingine ambalo tunaendelea kusubiri simu zenu jamani. Najaribu kuuliza wataalamu kutoka tume kwa sababu naona bado kuna ukimya na naendelea kupokea simu zenu. Kuna swala la muungano ni wazo au niseme ni juhudi za waasisi Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais wa Tanganyika, kwa maana hiyo rais wa kwanza wa Zanzibar, Marehemu Abeid Amani Karume, lakini na vile vile Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Je, kuwepo kwa serikali tatu kama ambavyo sasa hivi mwelekeo unakwenda hivyo, hatuoni kama tunawasaliti viongozi hawa?
Mimi nadhani imezungumzwa sana kwamba hii itakuwa ni kama kusaliti viongozi wetu. Lakini hawa viongozi waliandika hawa. Kwa mfano Baba wa Taifa aliandika kitabu hichi.
Sawa, kidogo tutakuja huko. Halo? Halo?
Halo.
Habari?
Nzuri tu, vipi hali?
Safi, nazungumza na nani hapa?
Mimi naitwa Mama Hafsa Mrai.
Mama Hafidh Ali.
Mama Hafsa Mrai.
Mama nani?
Nzuri, vipi hali?
Safi, jina lako nani umesema? Ah. Haya, tunaendelea kusubiri simu zenu na tutapata kujibu maswali yenu kama ambavyo tuna muda unavyokwenda.
Wengine wanasema tutakuwaje na muungano wa nchi mbili tuwe na serikali tatu? Sasa
Samahani kidogo mheshimiwa. Halo? Halo? Ni vizuri mkapiga simu jamani, msijaribu kubipu. Ni vizuri mkapiga ili tupate kuzungumza. Piga, tunaendelea kusubiri simu yako. Naam.
Mimi nadhani watu, vyombo vingine huwa vinamtia mwalimu anazungumza. Sasa na leo kupitia kitabu hichi labda tumtizame kidogo tu dakika moja. Alizungumza hivi katika kitabu chake hichi. Labda ni vizuri kukumbusha kwamba shabaha ya baadhi yetu ilikuwa ni kuziunganisha nchi za Afrika ya Mashariki ziwe nchi moja. Na wakati Zanzibar na Tanganyika zinaungana, Kenya, Uganda na Tanganyika zilikuwa katikati ya mazungumzo ya kutafuta uwezekano wa kuungana. Kama jambo hilo lingetokea, nina hakika kabisa kwamba mfumo wa nchi mpya ambayo ingezaliwa ungekuwa ni wa shirikisho. Ama shirikisho la nchi tatu zenye serikali nne. Au shirikisho la nchi nne zenye serikali tano. Kwa kweli hata kesho nchi za Afrika ya Mashariki zikiamua kuungana na Tanzania ikawa ni mshiriki, naamini kuwa ni rahisi zaidi kushirikisha Tanzania yenye serikali mbili, ya Zanzibar na ya Tanganyika, kuliko Tanzania yenye serikali mbili, ya Tanzania na ya Zanzibar. Wapendao Utanganyika watakuwa wazalendo zaidi badala ya kuwa wasaliti, wakiazimia Afrika ya Mashariki iliyoungana kuwa nchi moja kuliko Tanzania iliyotengana ikawa nchi mbili. Kwa hivyo hata yeye hakuwa na mawazo ambayo alishaganda hapo hapo. Alikuwa ni anaishi na wakati unavyokwenda. Tunalikumbuka swala la vyama vingi.
Haya, sawa. Tutakuja huko. Hello? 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 Haya. Naona kidogo. Piga nambari hizo 0222 772452, piga 0222 772452 54 na 0222 772448. Muda unakwenda, kwa hiyo tunaendelea kupokea simu zako haraka. Hello? Hello? Hello?
Halo.
Jina lako nani?
Halo.
Jina lako nani wewe?
Naitwa Israeli.
Israeli.
Rashidi Ali.
Naam.
Jina lako Rashidi Ali eh?
Naitwa Israeli Josefu.
Israel.
Israeli. Haya, Israeli unapiga simu kutoka wapi?
Yeah. Napiga simu kutoka Tabora.
Tabora huko, tuambie una swali gani kuhusiana na rasimu ya pili?
Mimi nataka kuuliza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana mahusiano gani na Rais wa Jamhuri ya ana mahusiano gani na Rais wa Zanzibar?
Swali la pili.
Swali lingine ni kwamba hii katiba mpya ambayo ipo sasa, haya maoni ya wananchi ambao yametolewa ni kweli yanaweka katika katiba mpya au yanachakachuliwa? Kwa sababu sasa tunataka katiba mpya imsaidie kila mwananchi ambaye yuko chini ya serikali ya Muungano wa Tanzania.
Aha, sawa, tumekuelewa. Asante.
Asante.
Ni yale yale ambayo ulikuwa unazungumza kuhusiana na takwimu.
Mtu takwimu endelea tu.
Naam, sijui utamalizia alafu jibu hili au
Na kwenye hili kitabu hiki ambacho ndugu Awadhi amekisoma, mwalimu mwenyewe alijua muungano anaopendekeza ulikuwa ni muungano ambao si wa kawaida. Na ndio maana kwenye kitabu hiki cha Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania, ukurasa wa 15, mwalimu anasema nchi mbili zinapoungana na kuwa nchi moja, mifumo ya kawaida ya miundo ya kikatiba ni miwili: muungano wa serikali moja au shirikisho la serikali tatu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania, ukurasa wa 15.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muungano huu haukuwa muungano wa kawaida. Ungekuwa muungano wa kawaida kwa kauli za baba wa taifa mwenyewe, ulitakiwa uwe muungano wa serikali tatu au serikali moja. Kwa nini serikali mbili?
Sawa.
Anaeleza mambo makuu mawili.
Ndio.
Moja ni hili kwamba wakati huo watu wa Zanzibar walikuwa 300,000 na watu wa Tanzania Tanganyika walikuwa milioni 12. Na akasema tungekuwa na serikali moja ingeonekana kwamba Tanganyika imeimeza Zanzibar. Na Mwalimu hakutaka Zanzibar ionekane imemezwa kwa sababu bado alikuwa anaamini Kenya na Uganda zitashawishika kuingia kwenye shirikisho la Afrika ya Mashariki ambao Mwalimu aliusimamia, lakini Kenya na Uganda walikataa. Kenya hawakutaka kuingia kwenye shirikisho na Tanganyika waliona ni maskini, ni mzigo. Uganda hawakutaka kwa sababu waliona wao wanataka kuendelea na Kabaka na mambo mengine. Ndio maana Mwalimu, lakini la pili ambalo Mwalimu alilizungumzia ilikuwa ni gharama. Ndio maana akapendekeza serikali mbili ambazo yeye mwenyewe anakiri sio muungano wa kawaida wa aina hii kwa sababu ya gharama. Na mambo haya yote mawili pia tumeyazingatia katika kutoa maoni tuliyotoa, lakini zaidi kama alivyosema, ina maana kwa Mwalimu leo hii tukitaka kuingia kwenye shirikisho la Afrika Mashariki jipya, yeye anaona ni vyema Zanzibar ingie kama Zanzibar na Tanganyika ingie kama Tanganyika, kwenye ukurasa wa 17 wa kitabu chake.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio kama Sawa, sawa, maelezo ni mengi lakini muda kidogo naona. Sasa Israel wa Tabora anasema uhusiano wa rais wa Tanganyika na wa Zanzibar utakuwaje? Ingawa nadhani tulishalijibu, nadhani hakufuatilia.
Tulishajibu, nafikiri hakusikia mwanzo. Labda kwa ufupi tu kwamba hawa watakuwa ni maraisi wa nchi wa shirika wa Tanganyika na wa Zanzibar, na wala sio uhusiano wa rais wa Jamhuri ya Muungano na Zanzibar tu.
Na tumetaja maeneo ambayo watakuwa wakiongoza.
Ni rais wa Jamhuri ya Muungano na kutakuwa na marais wa hizi nchi wa shirika mbili, rais wa Tanganyika na rais wa Zanzibar.
Sawa. Ibara ya 59 katika rasimu hii inasema kwamba watu wenye asili au nasaba ya Tanzania, hii inazungumzia uraia, na ambao wameacha
Lakini tulikuwa hatujajibu swali lake la takwimu.
takwimu.
Ndio.
Kweli kweli kweli.
La takwimu, ili la takwimu, unajua swala la takwimu limeibuka karibuni na limekuwa linazungumzwa zungumzwa. Kwanza tuweke wazi kwamba tume haijafanya maamuzi kwa suala kushirikishwa mambo ya takwimu. Na hata tulipotoa rasimu ya mwanzo, tume haikuzungumza chochote kuhusu takwimu. Ni ilipotoa rasimu ya pili, kwa sababu kisheria tulitakiwa tuwasilishe ripoti na ile rasimu ni kiambatanisho. Sasa kwa sababu tulikwenda kuwaona wananchi, tulichukua na zile takwimu zao. Lakini ukichunguza, hata tulipochukua maoni ya wananchi, hatukuwa na zile dodoso, zile questionnaires. Hatukuuliza kwa takwimu sisi. Takwimu ni kama kushajisha, ku reinforce hoja. Waliokuja pale wanazungumza, mfano mawaziri wasiwe wabunge, walikuwa na hoja. Sasa tume ililazimishwa na sheria kuangalia hoja, sio kuangalia takwimu. Lakini takwimu unapoangalia katika kila jambo unazitoa kwa maana ya kwamba hawa walizungumza hivi, hawa waliozungumza hivi, lakini sio kwamba takwimu hiyo itakuwa sasa ni kazi ya tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi inaangalia tu waliomtaka huyu mwingi wengi ni ngapi, basi. Tume inachunguza waliotaka hivyo na hoja zao. Na ndio maana katika sheria sisi tulitakiwa tuangalie hoja, tuangalie watafiti watasemaje, tulitakiwa tuangalie ripoti zilizopita kama ripoti ya Jaji Nyalali, ripoti ya Jaji Kisanga, ripoti ya Shelukindo na historia zote tuziangalie, ndio tulizotakiwa tuangalie.
Sio wingi, sio idadi. Historia manake.
Takwimu ni jambo jepesi tu ambalo unaangalia by the way.
Na nilitaka niseme kwamba tulivyokwenda kwa wananchi hatukwenda na dodoso, lakini wananchi walizungumza mambo mbalimbali na hayo ndio yameonyeshwa kwenye takwimu.
Sawa sawa.
Ilikuwa ni open end, kwamba mtu anakuja anazungumza. Na ukiangalia kwenye kitabu hiki tunasema ni idadi gani ya watu walizungumzia jambo gani.
Ndio.
Haki za binadamu asilimia 13.7, muungano asilimia 10.4, huduma za jamii asilimia 8.2, urais wa Jamhuri ya Muungano 7.8. Na takwimu hizi ni za kisayansi na zinasaidia, zilikuwa ni moja ya nyenzo za kuisaidia tume katika kutoa mapendekezo yake, lakini hazikuwa ndio pekee. Na takwimu hizi watu wameng'ang'ania kwenye muungano tu, lakini ukienda kwenye mambo mengine, kwa mfano kuwepo na ukomo wa muda wa wabunge. Tena wananchi walitaka vipindi viwili tu. Kwa Tanzania bara waliopendekeza, waliozungumzia swala hilo, wakapendekeza pawe na ukomo wa wabunge ni asilimia 98.2. Kwa Zanzibar 100%.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo mtu akipitia hii takwimu ataona takwimu katika mambo mengi sana na sio swala la muungano tu.
Ni kweli.
Lakini kwa wataalamu wa takwimu, sample tuliyoitumia ni sample kubwa sana.
Na hiyo inadhihirika Profesa, inadhihirika pale ambapo Wazanzibari wengi wametaka serikali muungano wa serikali ya mkataba, muungano wa mkataba.
Sample kubwa sana.
Kwa hiyo wengi huku bara wametaka serikali tatu, kule serikali ya muungano wa mkataba. Kwa hiyo kama mnavyosema kwamba hamkuangalia wingi wa watu na, lakini kuna vitu ambavyo vimezingatiwa.
Na hata katika hizo serikali za muungano za serikali mbili au serikali tatu hazikuwa zinafanana. Kulikuwa na aina nne ya serikali tatu na aina tatu ya serikali mbili. Kwa hiyo inategemea mtu anazungumza serikali mbili ipi?
Sasa kwa hoja ipi?
Ya, na hoja ipi?
Ibara ya 59 inasema kwamba watu wenye asili au nasaba ya Tanzania ambao wameacha uraia wa Tanzania na kuwa na uraia wa nchi nyingine watapewa hadhi maalum.
Ndio.
Katika swala la uraia.
Ndio.
Hadhi maalum maana yake nini? Maana yake hana uraia sasa Tanzania, lakini hadhi maalum.
Sawa sawa. Ndio.
Hadhi maalum maana yake nini?
Ya. Rasimu hii haipendekezi uraia pacha au uraia wa nchi mbili. Tutabaki na uraia wa nchi moja ambao ni ama wa kuzaliwa au wa kuandikishwa.
Moja.
Lakini wapo waliokuwa raia wa Tanzania wamekwenda nje ama nchi za jirani zinazotuzunguka au mbali kabisa, wamechukua uraia wa nchi ile na kwa hiyo wameacha kuwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hawa kwa Kiingereza ni people of Tanzania origin. Maana yake nini? Hawa tunawatambua kwamba ingawa sio raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa asili na nasaba walikuwa wa Tanzania. Kwa wanapopewa hadhi maalum, moja, wakija ndani ya nchi hawalipi visa. Hahitaji kulipwa visa. Hahitaji, ana haki ya kuweza kupewa ardhi. Ana haki ya akifa huko kuja kuzikwa hapa. Leo hii raia wa China hawezi kufa China akaja kuzikwa hapa. Lakini huyu akifia China, kwa sababu alikuwa ni mtu wa asili ya Tanzania na nasaba ya Tanzania, atakuwa na haki ya kuja kuzikwa hapa. Na utaratibu huu hatunao sisi tu. India imekataa uraia wa nchi mbili. India ina uraia wa nchi moja kwa sababu za kihistoria.
Sawa, Profesa, sasa kwa muda
Lakini wao wana watu wanaowaita People of India Origin, PIO.
Okay.
Na wenyewe wana haki.
Sawa. Sasa
Tena hiyo sheria inaweza hata kusema wapewe vitambulisho. Atakuwa na passport yake ya Uingereza, lakini atakuwa na kitambulisho kinachomtanabahisha kwamba yeye ni mtu wa nasaba ya Tanzania, ili akija hapa asilipe visa, ili akija hapa aweze kupewa ardhi, ili akifa aweze kuzikwa hapa, lakini sio raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haki gani anakosa sasa? Haki gani anazikosa?
Haki anayokosa moja ni hawezi kugombea cheo chochote cha siasa, hawezi kuwa mtumishi wa umma, hawezi kuwa ndani ya jeshi, hawezi kuwa ndani ya usalama wa taifa, hawezi kuwa ndani ya polisi. Kwa hiyo haki zote nyingine za uraia anakuwa hanazo, lakini ana haki ya kurejea, ana haki ya kumiliki mali, ana haki ya kuzikwa, ana haki ya kuingia hapa bila kubugudhiwa. Na sheria hiyo itakapotungwa inaweza hata kusema wapewe vitambulisho kama ambavyo people of Indian origin wanapewa vitambulisho. Leo hii wewe na Mtanzania mwingine ambaye ni Mhindi, tukiingia wote Mumbai au tukiingia wote Delhi, tunashughulikiwa tofauti.
Sawa sawa.
Yeye kwa sababu ni mtu mwenye asili ya India anaingia moja kwa moja, halipi visa, hafanyi nini. Wewe wote ni Watanzania, utapanga foleni, utalipa visa, utauliza maswali.
Sawa.
Ndio tofauti yake hiyo.
Sawa. Bwana Wadhi, wakati tunaendelea kusubiri na maswali actually maoni ni mengi, maoni ni mengi, lakini swala la tunapojiunga na jumuiya za kimataifa, kwa mfano katika michezo FIFA, masuala ya dini OIC, labda Umoja wa Afrika, tunajiungaje hivi? Muungano hautatetereka? Kwa mfano Zanzibar wakijiunga kwa mfano na jumuiya fulani ya kimataifa, au Tanganyika ikijiunga na jumuiya fulani ya kimataifa, haitateteresha huu muungano ambao tunaupendekeza kuwepo?
Eneo hili lina mambo mawili, mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Hii mambo ya nje imewekwa ni suala la muungano. Kwa hivyo hawa washirika hawatogusa huku mambo ya nje. Na hii mambo ya nje ndio mambo ya diplomasia, kuwa na kitu Umoja wa Mataifa, kuwa na mabalozi. Lakini ushirikiano wa kimataifa imeachwa katika nchi washirika. Na tukumbuke kwamba hizi katika anga ya diplomasia ni dhana mbili tofauti. Ushirikiano wa kimataifa ni tofauti na mambo ya nje. Na hata ukitizama kwa wenzetu hivi sasa utakuta waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza, lakini vile vile kuna waziri wa ushirikiano wa kimataifa. Ni mambo mawili. Ushirikiano wa kimataifa ni dhana ya karibuni ambayo inahusisha mahusiano na kujiunga na kanda na kama ulivyosema FIFA. Na kwa kweli hili ni eneo moja ambalo lilikuwa ni kero kubwa. Tukaona kwamba kwa tulivyosikia maoni ya wananchi na taasisi mbalimbali, ni vyema hili suala la ushirikiano wa kimataifa kumegwa likawa kwa nchi washirika. Kwa mfano, umesema kuhusu FIFA.
Kama hivi sasa kwa muundo wetu tulionao, Tanzania inajiunga FIFA na ni mwanachama wa FIFA, lakini iliyochukua wanachama ni TFF, sio ZFA, kwa sababu ya muundo tulionao. Lakini tukiondoa swala hili Tanganyika, kwa sababu kwanza hata hivyo michezo si swala la muungano, lakini kutumia koti la muungano TFF ameweza kuingia. Na ukiangalia taasisi takriban zote, nenda kwa CAG, kuna CAG wa upande wa Tanzania bara na CAG wa Zanzibar, si swala la muungano, lakini CAG huyu huku anajiunga na mashirika, na hivi sasa kama unavyosoma ameteuliwa kuingia katika Umoja wa Mataifa kule katika kuweka mahesabu, lakini ni kupitia mgongo wa muungano. Sasa tukasema tukiondoa swala hili wanaweza kuingia wote na kuondoa hizi kero. Muundo wa serikali tatu kwa ujumla umewekwa kwa ajili ya kuondoa kila aina ya kero.
Na hapa ningependa niongeze tu kwamba pia watu wasidhani rasimu hii haipendekezi kwamba kesho Zanzibar inaamka inaingia FIFA au kesho Tanganyika inaamka inaingia sijui mchezo gani.
Sawa, Profesa. Naam, naam.
Hapana. Ili hayo yafanyike, kuna vyombo vimewekwa ndani ya katiba. Moja ni Tume ya Uhusiano na Uratibu wa Serikali. Ningependa watu wasome ibara ya 110. Miongoni mwa mambo ambayo tume hii imepewa kuyashughulikia ni mambo ya uhusiano wa kimataifa na ushirikiano wa kimataifa. Kwa ina maana jambo hilo litabidi liende kwenye tume, lijadiliwe, lipate mwafaka, na ndani ya tume hii yumo waziri wa mambo za nje. Lakini pia ukienda ibara ya 67 wako mawaziri wa kazi.
Sawa.
Na moja ya kazi ya mawaziri wa kazi, ibara ya 67 ibara ndogo ya 3a ni kushughulikia mambo yasiyo ya muungano yanayohusu ushirikiano au mahusiano ya kimataifa. Kwa ina maana hawa ndio watakaopeleka hoja kwenye tume. Tume ikiamua sasa atakayetoa instrument au ruksa ya maandishi ya Zanzibar kwenda FIFA ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuwa tumejadili kwamba sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaona ni kwa manufaa ya nchi yetu Zanzibar kuingia ndani ya FIFA kama Zanzibar. Kwa hiyo sio tu kwamba anaamka kesho amekwenda. Mtu azingatie ibara ya 67 ya rasimu yetu na ibara ya 110 ya rasimu yetu imeweka utaratibu wa kuyafanya hayo, sio kihobela hobela au kiholela holela.
Sawa sawa. Sawa Profesa. Tubaki dakika 5 sasa, haraka haraka sana sana.
Ndio. Ndio.
Profesa, ningependa ulijibu hili lakini kwa haraka sana.
Ndio.
Marais wa Zanzibar, wa Tanganyika na wa Muungano wanapatikanaje? Na kama kutakuwa kuna uchaguzi utakuwa katika muundo gani?
Ndio.
Yaani ni mwaka huu huu, yani miaka 5 itakuwaje?
Moja, marais wote watatu watachaguliwa kama ambavyo sasa marais wote wawili wanachaguliwa.
Kwa hiyo kwa wakati mmoja, kwa maana yani
Swala la wakati ni swala la kuwafikiana. Inaweza kuwa wote kwa wakati mmoja, inaweza kuwa kwa kutofautiana miezi. Lakini hata sasa rais wa Zanzibar anapigiwa kura na wananchi wa Zanzibar, rais wa Muungano anapigiwa kura na wananchi wa Muungano. Na ndio maana rasimu yetu imekataa rais kama wa South Africa wa kupigiwa kura na wabunge. Sisi tunataka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni mkuu wa nchi, apigiwe kura na wananchi wote. Na vivyo hivyo rais wa Tanganyika atapigiwa kura na watu wa Tanganyika.
Na suala la sasa zamu, kama Mwalimu Nyerere alizungumzia sana hili. Je, kutakuwa kuna utaratibu wa kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano atakuwa wakati huu Zanzibar, wakati ule Tanganyika, unaofuata Zanzibar, Tanganyika, au utakuwa utaratibu ukoje?
Rasimu haijapendekeza swala la kupokezana, lakini iko dhahiri ndani ya rasimu hii.
Sifa tu, nadhani ni sifa tu za mgombea.
Na sio sifa tu, tumesema katika mambo yote tuzingatie kuonekana kwa pande zote mbili za muungano ndani ya Jamhuri ya Muungano.
Makao makuu yatakuwa wapi?
Kwa makao makuu ya Jamhuri ya Muungano ni masuala ya uamuzi, yanaweza kuwa mahali popote pale, na ndio maana hilo ni swala la kuamua. Je, yawe Magogoni? Je, yawe Bagamoyo? Je, yawe Dodoma? Je, yawe Pemba? Hilo ni swala la kuamua.
Aha, sawa. Labda Bwana Awadh, sasa nikupe fursa kwa kifupi sana maoni yako sasa kwa wananchi kwa ujumla. Muda naona hatunao tena, kuhusiana na rasimu hii ya pili na wananchi kwa ujumla wao, uelewa wao na nini wafanye ili kupata kuelewa zaidi, lakini ushiriki wao katika bunge la maalum la katiba na vitu kama hivyo.
Mchakato umekuwa ni shirikishi kwa maana ya kwamba wananchi tokea mwanzo wanashiriki. Kwa hivyo wananchi waendelee kushiriki na rasimu waisome. Rasimu ina mambo mengi sana. Ni ajabu kubwa kwamba yaliyodakwa ni machache sana na hasa hasa ni la muungano wa serikali, lakini rasimu ina mambo mengi.
Ukisoma taasisi ya urais ilivyorekebishwa mule, sasa anachaguliwa kwa kupata zaidi ya 50% ya kura. Matokeo yake unaweza ukaya challenge mahakamani kama hukuridhika. Kuna muundo wa tume ya huru ya uchaguzi ilivyofanywa, kuna mahakama, kuna wabunge watakuwa na ukomo ni vipindi vitatu, na wabunge hao vile vile wananchi wanaweza wakawaondoa kabla hawajamaliza muda wao. Kuna mambo mengi sana, lakini watu wameelekezwa kuangalia suala la muungano kama kwamba rasimu imetoa pendekezo hilo, lakini hivyo hilo hilo hawazungumzi kwamba ni utaratibu ambao hautoondoa kero au vingine wanasema itakuwa gharama, lakini gharama zitatokea wapi? Kwa sababu kama alivyofafanua vifungu vya katiba ya sasa, serikali tatu tayari hivi sasa zipo.
Profesa.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imechanganya kwa pamoja serikali mbili, kwa maana ya mamlaka mbili. Sasa unapozitofautisha, gharama ya ziada imetoka wapi?
Na jambo moja ambalo wananchi hawalitambui, rasimu yetu inaondoa mkanganyiko mkubwa wa kikatiba ambao wakati wote unaweza kuja.
Ndio.
Ibara ya 51 ibara ndogo ya pili ya katiba ya sasa inaweka uwezekano wa kuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano anatoka chama kingine na waziri mkuu na baraza la mawaziri la serikali ya muungano linatoka chama kingine, kwa sababu inasema wazi kabisa waziri mkuu ni lazima atokane na chama chenye wabunge wengi bungeni. Kwa hiyo ingetokea uchaguzi mkuu uliopita, Rais Kikwete ameshinda kuwa rais, lakini hana wabunge wengi, wabunge wengi wako Chadema. Angelazimika kumchagua waziri mkuu kutoka Chadema na baraza la mawaziri wote kutoka Chadema kwa mtindo wa serikali unaoitwa cohabitation, kwa sababu ibara ya 51 au mtindo wa waziri mkuu tulionao humu tulichukua Ufaransa. Na wanapokuwa na aina hiyo ya serikali, wanapokwenda kwenye mikutano ya Jumuiya ya Umoja wa Afrika wa Ulaya, anakwenda rais na waziri mkuu kwa wakati mmoja ili wote watie sahihi. Kwa hiyo tumeepuka, tukichukua rasimu hii tutakuwa tumeondoa mgogoro mkubwa wa katiba ambao unaweza kutokea ikitokea rais ameshinda lakini hana wabunge wengi kwenye bunge. Serikali hiyo hiyo moja ya muungano itakuwa na rais wa CCM na waziri mkuu na mawaziri wote wa chama kingine ambacho bungeni kina watu wajumbe wengi.
Nice.
Hilo tumeliepuka katika rasimu ya sasa.
Wakati huo Profesa, labda na wewe sasa maoni yako kwa ujumla kuhusiana na rasimu, ushiriki wa wananchi katika bunge maalum la katiba na mwelekeo huo wa kuwa na katiba mpya. Maana
Mimi ningewasihi Watanzania wote tusilumbane, tusinyoshiane vidole, tusitoe laana, tusigeuze swala hili la katiba ni swala ambalo ni sawasawa na misahafu. Ni swala la sisi binadamu, si la Mungu, sio dogma. Kwa hiyo tusome yote yaliyopendekezwa, tusome sababu zilizowekwa, lakini tujue sisi wajumbe wa tume ni sehemu ya Watanzania wazalendo wanaoipenda nchi hii na ambao hawaitakii yasiyokuwa mema.
Ndio.
Kikubwa tusome, tujadili, tutafakari, tusipige yowe. Na Mwalimu alisema don't shout, argue. Bahati mbaya dalili wengi we are shouting na we don't argue.
Profesa Palamagamba Kabudi, asante sana sana.
Asante sana.
Mr. Awadh, nashukuru sana. Mtazamaji wa TBC, nilikuwa nazungumza na Profesa Palamagamba John Kabudi, ni mjumbe kutoka Tume ya Mabadiliko ya Katiba, pamoja na Awadh Said ambaye vile vile ni mjumbe kutoka katika tume hiyo ya mabadiliko ya katiba. Hakika nilijaribu kutoa nafasi au fursa kwa watu kupiga simu ili mpate kuuliza maswali yenu. Mwitikio haukuwa mzuri sana kwa sababu labda pengine sababu zipo huko, ziko nje ya uwezo wangu na nyinyi mnazifahamu sababu kwa nini, lakini nadhani tutakuwa tunajaribu kuwashirikisha kwa namna hii ili mpate kufahamu masuala mengi kuhusiana na rasimu na ushiriki wenu katika uundwaji wa katiba mpya. Lakini kikubwa ni kwamba kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais pale katika lile bunge maalum la katiba, tunaendelea kuwaasa au tunapenda sisi wananchi kuwaasa viongozi wetu pale wajadili zaidi mambo ambayo yanajikita katika maslahi ya nchi na kuacha kuzungumza kwa kuangalia pengine makundi. Mimi naitwa Charles Haule, kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuletea kipindi hiki maalum kabisa cha Kona ya Sheria, asante na kuwa na jioni njema.
Lose you. Said I tried and tried again to keep you,